Sasa hebu tumwangalie mwanamke asiyekuwa mcha Mungu na mwenye asili na dunia. Huyu yukoje? Ni mwanamke wa aina gani? Kupitia kundi hili la mwanamke linamtambulisha mwanamke asiye na malezi na asiyejua nini wajibu wake kama mwanamke. Mwanamke huyu anakuwa na hali kama hii endapo kwa upande mmoja wa wazazi wake walichangia katika malezi mabovu au walijitahidi sana kumlea lakini hakuleleka, au walijitahidi sana kumfundisha lakini hakufundishika. Mwanamke huyu anapokutana na mwanaume mwenye maadili au aliyepata mafunzo mazuri tangu mwanzo kuwa siku moja atakuwa ni mume wa mtu, itamuia vigumu mume huyu kuchukuliana na mwanamke huyu. Atahangaika sana kutaka kumbadilisha, lakini haitawezekana, au kama itawezekana kwa kipindi kifupi tu. Itamlazimu kulipa gharama ya muda mrefu na kumtafuta Mungu zaidi kuliko kutumia akili zake mwenyewe. Baada ya kuona mjumuiko, sasa tuone sifa ya mwanamke huyu anakuwaje. Kila mwanamke ana sifa zake, hebu tuzione. Mwanamke wa aina hii huwa anakuwaje? Kwanza kabisa, huwa ni mkorofi. Hasira zake huwa zipo karibu na za waziwazi sana. Kinywa chake hutoa matusi ya lawama wakati wote, hukusanya makosa ya mume wakati wote. Huwa na upendo wa mitegotego, hana upendo wa dhati. Hupenda kupokea zaidi kuliko kutoa. Hulazimisha mambo yafanyike hata kama wakati huo hayawezi kufanyika. Ni muongo, si mtu wa kutimiza ahadi. Hawezi kujistiri kwa mdomo wala kwa mavazi yake. Lakini pia ni mwepesi sana kuwa na hasira. Daima huwa ni mtu asiyeishiwa na sababu. Asante kwa kunisikiliza. Naitwa DEDEDSHUD, fahari ya kijana, ni ucha Mungu pekee.